Anivalisha kwa sababu wako loyal na mimi. Is it loyalty ama ni human worship? Yeah. Bwana Yesu asifiwe. And I was thinking, kwani hii kanisa sina washirika wenye ni loyal kwa pastor? Yaani siwezi kuja hapa nipate mtu anitoe viatu na anivalishe. Do we measure loyalty with those things that are funny na mambo mengine yanaonekana like they are demonic? Yaani because of the loyalty ya washirika kwa wachungaji, wengine hata ninasikia wanalala chini hivi mchungaji akihubiri au anawakanyaga. Yaani woko tare ukihunjia njamba ta icio ithe wa Miriam, Baba Lucy, Baba Shakai na ndĩmakometie haha rĩu nĩo ndĩrakinyanga ta carpet because they are loyal to me. And I think that was not the mind of God when he was speaking about loyalty to him. Praise the name of the Lord. Because David gave Jonathan, the Bible says that Jonathan gave his loyalty to David, that even he went further. Akatoa mavazi yake ya uongozi, akamwambia Daudi, "I'm not even qualified. I'm not better than you." Praise the name of the Lord. And this is the reason why I'm giving you my clothes za uongozi, hata pete nimekupea na nimekubariki wewe uongoze kwa niaba yangu. Praise the name of the Lord. Hakufanya hivi kwa mambo ambayo ni negative. Alifanya hivi because he had a conviction from God. Praise the name of the Lord. Am I talking to somebody? Hebu uliza aliye mbali na wewe kama yeye ni loyal kwa Mungu. Are you loyal to God? Ask your neighbor, are you loyal to God? Or are you loyal to your pastor? Ask your neighbor, are you loyal to your pastor? Nilikuwa nasoma maandiko katika Biblia in the book of Acts of the Apostle. Is it chapter 10 or chapter 11? Acts of the Apostle chapter 11 verse 19. Biblia inasema hivi. Verse 19. Now, those who had been scattered by the persecution in connection with Stephen traveled as far as Phoenicia, Cyprus, and Antiochia, telling the message only to Jews. Some of them, however, men from Cyprus and Cyrene, went to Antioch and began to speak to Greeks also, telling them the good news about the Lord Jesus. The Lord's hand was with them, and a great number of people believed and turned to the Lord. News of this reached the ears of the church at Jerusalem, and they sent Barnabas to Antiochia. When he arrived and saw the evidence of the grace of God, he was glad and encouraged them all the remaining true. Okay, then nirudie tena 23. When he arrived and saw the evidence of the grace of God, he was glad and encouraged them all to remain true to the Lord with all their hearts. He was a good man, full of the Holy Spirit and faith, and a great number of people were brought to the Lord. Hebu nisaidie na microphone moja tafadhali, Baba Lawrence, ile nilikuwa naona mkitumia. Hii nasikia iko na shida kidogo. I want you to understand this. Petro anapofika kwa haya makanisa yote, anaenda anakuta watu ambao walihubiriwa lakini walikuwa wametoroka kwa sababu ya vile waliona the disciples were being persecuted. Wengine wao walishuhudia vile ambavyo waliona mtu anaitwa Stephen akiwa persecuted. You know the story of Stefano. Na Biblia inasema ya kwamba watu wengi sana wakashangaa, wakastuka, wakatoroka, wakaona wanaweza uawa kwa urahisi kama Stephen. Lakini Biblia inasema ya kwamba even though they were running away,